Baada ya Harmonize kuweka wazi kuhusiana na mahusiano yake mapya na mrembo fulani hivi ambaye kidogo kidogo tutamwelewa mrembo huyo anatokea wapi, jina lake ni nani. Endelea kufuatilia Theone Official, utapata kila kitu kuhusiana na mrembo ambaye anatoka na Harmonize. Jambo hilo limekuwa gumzo sana kwa upande wa Paula na Kajala, yani mtu na mama yake. Asikwambie mtu, wanawake wana wivu sana, na wivu wao unakuja pale ambapo akisikia ex wake amepata pisi kali kushinda yeye. Hii ni baada ya Harmonize kuposti video akiwa na mmoja mwanamke mrembo sana hivi na kuandika maneno mbalimbali ya kimahaba. Maneno hayo yamefika moja kwa moja katika masikio na moyo wa Paula, ambapo Paula aliweza kutoa povu kubwa sana baada ya moja kati ya mdau mkubwa wa umbea hapa nchini Kerry Mastori. Story ilikuwaje? Story ilikuwa hivi, Kerry aliweza kuposti video na kuelezea kwamba kwa sasa Harmonize ameweza kupata mpenzi mpya ambaye atajulikana hivi karibuni, na mpenzi huyo anatarajiwa kutua Tanzania na Harmonize. Sasa wakati anaelezea, Kerry Mastori aliweza kusema kwamba vipi kuhusiana na Paula, anaendeleaje huko, yani Kajala. Sasa Kerry Mastori aliweza kuposti na kuandika hivi: jamani, mpeni taarifa Mama Pau, yani Mama Paula, kuwa Harmonize amesema amepata mwanamke wa maisha yake, mrisi wake, yani mrisi wa Paula. Sasa maneno hayo yameweza kumuumiza sana Paula, akaona hii si sehemu ya kukaa kimya. Paula akajibu akitoa povu lake kwa Kerry Mastori, naye Paula alijibu kama ifuatavyo. Alijibu hivi: embu tuliza uu. Hapa ni neno ambalo ni baya sana kulitamka, lakini nahisi umeshafahamu. Nikikwambia nina shida na huyo nani? Nilikwambia nina shida na huyo mtu wako, acha kuniandika kwenye upumbavu misio. Yani amemfonya Kerry Mastori. Baadaye Kerry Mastori aliweza kumjibu Kajala na kuandika kwamba povu la nini mama, mwenzako sasa amepata wake, yani nafasi yako imepita. Hii nafasi imeshachukuliwa na mtoto mkali kutokea huko ambapo Harmonize amekutana naye huyo mrembo Marekani. Wivu umekuwa mkubwa sana baina ya Paula na Kajala baada ya Harmonize kupata piece kali ambayo anatoka nayo. Mtoto ana sifa zote ambazo amejaaliwa, tunaweza kusema hivyo, mtoto mkali sana ambaye anatoka na Harmonize. Ni jambo kubwa ambalo Harmonize amelifanya toka akiwa single hadi sasa hivi kupata mtoto mkali. Wenyewe tunasema kwamba ameopoa. Ameopoa mtoto mkali sana kutokea maeneo fulani hivi ambayo baadaye nitakupa update na kukujuza mrembo huyo anatokea wapi, jina lake ni nani. Usikae mbali, mimi ni wako, mimi Theone Official, nitakupa kila update ambayo inamhusu Harmonize na mpenzi wake mpya. Unaona maoni gani kwa kile ambacho kimeweza kutokezea ambacho kinamhusu Paula na mpenzi mpya wa Harmonize, yani kuhusiana na Paula povu lake alilolitoa na huyo mpenzi mpya wa Harmonize? Ninachokuomba udrop comment yako chini, ila usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ulikuwa na mimi Theone Official. Thank you.